Unalia unaabudu Raila. Nataka niambie jamii za Wajaluo, Raila aliwapatia kiapo kama Mungiki. Unajua Mungiki akikula kiapo ya damu, hakuna siku atakubali. Ni kama Wajaluo pia walipatiwa wakakula kiapo ya Raila Odinga. Nataka niwaambie, kuna wakati nimesikia watu wakisema Gachagua ako na ukabila, Matiang'i aliua watu, na wakati tulikuwa tunaenda hapa maandamano ya Azimio, tulikuwa tunaandamana William Samoei Ruto aende nyumbani, na watu wao walitufundisha William Samoei Ruto ni mbaya, watu wa ODM ndio walitufundisha hivyo. Lakini saa hii wao watu walienda kwa serikali, hakuna wanasema saa hii William Samoei Ruto ni mzuri. Hata memba mwenye ametoka kwa floor hapa saa hii, Mr. Onyele Sauce, alikuwa anasema William Samoei Ruto ni mbaya. Mimi nataka niulize hivi, ni nini William Samoei Ruto amefanyia watu wa ODM ama watu wa opposition wenye walikuwa wanapinga William Samoei Ruto? Nini William Samoei Ruto amefanya ndio saa hii watu wote wanasema William Samoei Ruto ni mzuri? Mimi nataka niwaambie Wakenya popote mko, William Samoei Ruto hata aweke mtoto wake akuwa mtu wa IEBC, hakuna mwenye atapigia William Samoei Ruto kura. Venye aliiba 2022 na venye ataiba. Na this time William Samoei Ruto ataibe kura. Sisi kama Wakenya tumeamua. Wacha nikuambie, usikuja kusifu hapa William Samoei Ruto, na hata wewe mwenyewe ukiuliza unajua karatasi ya payslip inakaa aje, wewe hujui. Wewe mwenyewe ukiuliza hujai kata NHIF, hujui. Hujui kitu inaitwa NHIF. Unapiga mdomo, hujui hizo vitu nimekuhesabia. Saa hii mtu mwenye ameandikwa, mimi kuna wakati nilikuwa nimeandikwa, ulikuwa unakatwa shilingi 200, bosi wako anakatwa 200, lakini saa hii watu wanakatwa shilingi 1,800. Wewe unapata saa zingine 18,000. Ukiacha hizo vitu zote utaenda na nini kwa nyumba? Wewe umeandikwa, ukishalipwa hivi unarudi kwenda kukopa madeni. Wewe hata nyumbani huwezi enda, kusomesha mtoto imekushinda. Bado wewe mtu mmoja unakuja unasema William Samoei Ruto 10 bila break. Bila break nimekaa kwa gunia hapa, huna kazi. Mimi nataka niambie watu, kama unajua William Samoei Ruto amekufanyia kazi na hiyo grupu yake yote, wewe 2027 uende mpigie kura. Kama unajua wewe unaishi mzuri kwa sababu ya William Samoei Ruto, wewe uteseki, ukati mshahara, wewe mpigie William Samoei Ruto kura. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, wakati ulikuwa unaenda kufanya, sijui ulikuwa umeenda Mount Kenya, imepita last month, hakuna mtu yeyote alikuweko, hakuna mtu alikutupia mawe, ulifanya mambo zako ukamaliza, ulienda kwa around 3 days. Lakini jana Gachagua na timu yake walikuwa wameenda Kakamega, kuna kitendo kilifanyika mbaya. William Samoei Ruto anatuma goons wake watupie wakina Malala tear gas. Mimi nataka niwaambie, nimesikia mtu anasema chama ya kina Malala hakuna pale naenda. Ingekuwa hiyo chama hakuna pale naenda, wangetupiwa tear gas. Ule senator mwenye alishikwa, huyo senator si goon. Huyo senator alichaguliwa wenye alichagua William Samoei Ruto. Tunaomba huyo jamaa aachiliwe immediately. Na mimi nataka kusema watu wenye wameharibu hii Kenya ni Raila. Kwa sababu gani? Raila huyu kila siku anatufanyisha hapa maandamano. Maandamano tukishafanya maandamano, yeye mwenyewe anaenda kusema my brother. Wakati anaenda my brother, nimesikia mtu mwingine ameniita tuza ndo Meru. Sijakataa ndi Meru umetusi. Nataka nikuulize, Raila wakati anaenda kwa dialogue anakuitanga? Sio umepararia pesa wetu. Raila ndio anatembelea V8. Wewe mwenyewe hata una mguu ya baiskeli unalia unaabudu Raila. Nataka niambie jamii za Wajaluo, Raila aliwapatia kiapo kama Mungiki. Unajua Mungiki akikula kiapo ya damu, hakuna siku atakubali. Ni kama Wajaluo pia walipatiwa wakakula kiapo ya Raila Odinga. Nataka niwaambie, hii watu unaona wamesimama hapa jamii ya Wajaluo wapigangi kura, especially watu wa Siaya. Sehemu nalia mtapigia William Samoei Ruto. Hata wenye unaona wakina Yule sasa wako hapa watapiga kura.
Kama wengine walilala na kwenda Raila alikuwa ako kwa debe. Na sasa Raila atakuwa kwa debe, nani atampigia kura? Nataka niwaambie, sisi tumebebwa kama wajinga na chama ya ODM. Sasa ni wakati yetu pia tutafute chama nyingine ya kuingia. Chama ya ODM kama huna pesa, huwezi patiwa kura, huwezi patiwa nini ticket. Wewe bado Raila anaangalia akaunti yako iko na pesa ngapi ndio upatie ticket. Sisi tutaenda kwa chama ya Munyoro ndio tutapatiwa ticket. Hata mimi nimetangaza nasimama MCA 2027. Nasimama. Mimi nataka niwaambie jamii ya Waluhya wakati ile walikuwa wanatumiwa vibaya kwa sababu wakuwa mtu akuweka pamoja kukua. Wakina Mudavadi walikuwa wanaenda wanatetea tumbo zao. Wakina Mzee Mnyororo walikuwa wanaenda wanatetea tumbo zao. Huyu mwenye anapigwa na bibi alikuwa anaenda kutetea tumbo zao. Lakini saa hii nimempata Yesu Kristo, Yesu Mesia, George Natembeya anaweka pamoja. Bado unapata mlio mwenye anatembea na patipati hapa Jacaranda kila siku na patipati, bado anapiga George Natembeya. Wewe unapiga George Natembeya na unaenda kulala njaa. Mimi nataka niambie mlio kama uko hapa, ni wakati wako tushikane kama jamii ya Waluhya, tupeleke George Natembeya kwa kingpin wa Waluhya, aweke Waluhya pamoja, ndio ikifika 2027 hao watu wakwenda kukaa kwa table, hata Waluhya pia wakuwe na bargaining power. Unajua kitu nafanya Waluhya juu wana bargaining power. Unasikia wengine wanasema hii chama ya ODM imetawala Western, na saa hii walio wa saa hii si wale walio wa 207, walio wa saa hii wamechanuka, wametumiwa kama suruali ya malaya, wamewachana na hiyo mambo ya kuabudu chama. Saa hii Waluhya pia wameamua kutengeneza kwao. Huwezi enda kutengeneza kwa jirani na kwako ni kubaya. Wewe unaangalia bibi ya mtu unasema ati bibi ya fulani ni mbaya, ya watu huna girlfriend. Chama ya ODM imeshindwa kuwa president, wale ni Masangwenya. Ile ni chama ya broker Masangwenya. Sisi tumechoka na chama ya Sangwenya. Ukiona hii chama imetufanyisha maandamano, hata sisi wote tuseme. Kama unataka kusema ati Matiang'i waliua, hata Raila pia watu walimkufia kwa sababu ya maandamano. Hapa kuna kijana alipigwa risasi hapa.
Na ndio maana nimeng'ang'ana nipewe hii chance. Juu mi siko kwa serikali, nilinyimwa namba. JJ, mimi ni JJ Jalang'o Junior. Nataka kusema hivi, wakati Ruto alikuwa anapiga siasa yake, and I want to inform the all Kenyans, all mama mboga, all boda boda riders, that Ruto is a liar. Ruto is a liar. I've been controlling my boda boda for the last 12 years. Na mimi nataka kuinform the all Kenyans that Ruto will lie to you even 2027.
Bwana nyamaza bwana.
Never believe. Never believe. Never believe kwa Ruto tena. Never. Never. Mimi niko na bodaboda na hiyo ndio kazi yangu. Wakati Ruto alikuwa analeta mjadala wake wa kusave bodaboda riders, I thought we can get ease. I thought we can get ease, but we've gotten a very huge burden. I want to inform all boda boda riders. Ausikii hiyo? Nataka niambie boda boda riders wote ya kwamba Ruto is a liar. Ruto ni mwongo. Alitudanganya wakati wa siasa ya kwamba atasaidia bodaboda. Tulidhania bei ya bodaboda itarudi chini ukienda kuchukua pikipiki, atatengeneza price ya bodaboda, lakini kwa sasa hivi ukienda kuchukua bodaboda is totally different na ile msimu wa Mwai Kibaki tulikuwa tunachukua bodaboda na 15,000, sasa hivi tunachukua bodaboda with 50,000. Ukienda kuchukua BM 150 unatoa 50,000, 125 unatoa 35,000, 100 100 only CC unatoa plain 30,000. Je, amesaidia bodaboda? Amesaidia bodaboda? Kwa hivyo Ruto must go. Thank you.